Nikukaribishe sana Rabaone, na leo bwana tupo kwenye masuala ya chaki, na hii unayoiona hapa mbele yako hii ni mashine ya chaki. Sasa kwa bahati mbaya mashine hii ni oda ya mtu, kwa hiyo sitopata wasaa wa kuifungua hii mashine kwa sababu ni oda ya mtu na siwezi kuifungua bila yeye mwenyewe, bila ridhaa yake. Ingekuwa kwamba yupo basi tungeifungua wote tukaiona wote akiwepo mwenyewe, lakini kwa vile mwenyewe hayupo basi inatakiwa ifunguliwe yeye yupo ama aifungue yeye mwenyewe. So leo nitakuonyesha ikiwa iko hivi, lakini nadhani unaona picha zake jinsi ilivyo ndani, hivyo ndivyo jinsi ilivyo ndani. Sasa kitu kikubwa ni kipi ambacho nataka niongelee hapa? Kitu kikubwa ni kwamba aliyenunua hii mashine ni mtu kutoka Rwanda. Ni mwanafunzi wetu, alijifunza namna ya kutengeneza chaki hapa hapa kwetu, na alitoka Rwanda kabisa akatufuata akaja Tanzania, na akajifunza. Baada ya kujua kutengeneza akatoa oda ya mashine na tayari mashine yake ndio hapo imefika. Ambao kuna wengi ambao wanajifunza kwa njia ya mtandao kupitia online course tunazozitoa. Pia wapo ambao wanajifunza kutumia vitabu, pia vitabu tunavyo. Kwa hiyo ni wewe kuamua kipi utakachokielewa. Aidha kwa kitabu utaelewa, kwa online utaelewa, na ana kwa ana pia utaelewa. Njia zote tatu zitakufundisha namna ya kutengeneza chaki. Mteja wetu wa Rwanda yeye hajaishia tu kuagiza mashine, hapana, pia ameagiza na vifungashio vya chaki. Maana ya mimi kuleta hivi uione ni kwamba tuna uwezo wa kukupa mafunzo, kukudesignia box la chaki na kufanya upate mashine, yani kukuwekea oda ya mashine kutoka nje. Pia vyote tunaweza kukufanyia sisi wenyewe. Okay. Hili ni box lake na hii ni oda yake, na kama unavyoona, yes, wacha nimtangaze na yeye kidogo, japokuwa nitamfanyia promo. Anaitwa Jijuka. Hii ni Jijuka, sawa, inapatikana Rwanda. Namba zake za simu na nini, nadhani ikifika huko mwenyewe ataonyesha ama atawaambia yeye kama yeye, lakini hii ndiyo kazi ambayo tumemfanyia sisi. Tumemfundisha, tumemwekea oda ya mashine na pia tumemtengenezea boxi za chaki. Kama kawaida boxi za chaki zinapatikanaga ukitaka, lakini zinapatikana ukitaka. Ni kwamba tunaweza tukakufanyia design wenyewe na tukakuprintia na kukata, lakini pia unaweza kufanya design mwenyewe, sawa, alafu natupa sisi tunafanya nini? Tuna print na kukata. Kwa hiyo hii nitaka nikuonyeshe kwa wewe ambaye labda una uhitaji, na sio Jijuka tu. Hapa kuna mwingine na yeye box zake hizi hapa, mzigo wake huu tayari na wenyewe umeshakamilika, na yeye ni wa chaki kama mnavyoona, na yeye pia ameweka oda ya boxi. Na wako wengine wa boxi za sabuni. Boxi za sabuni inamaanisha ndogo na zile kubwa, yani boxes na carton zile. Pia wapo wale wa labda wa kunini, wa kuweka labda viungo, mfano labda wa kuweka pilau, tea masala zile. Kwa hiyo ukihitaji vifungashio utavipata. Pia ukihitaji kuwekewa oda ya mashine yako ya chaki pia utapata hapa hapa Rabaone. Nadhani kuna mtu anaweza kauliza bei ya mashine kiasi gani. Tumeshawahi kutaja hizi bei za mashine. Nadhani video hapo juu nimekuwekea video juu, unaweza ukaenda ukaiangalia moja kwa moja. Ni kwamba tulikutajia bei za mashine, zinaanzia mashine ya chini kabisa na ambayo ni nzuri yenye matundu 800, inaanzia milioni 2.5. Kwa hiyo kama hii hapa milioni 2.5 unapata ya kwako. Sawa, unaweza ukahitaji na wewe ukapatiwa ya kwako ama ukatafutiwa ya kwako na mambo yakawa yako fresh fresh bila shida yoyote. So mwingine anaweza kauliza nitapataje mafunzo labda ambayo nini, tumeweka mafunzo huku huku mtandaoni. Tumeweka mafunzo mengi sana yanayoonyesha namna ya kutengeneza chaki, na ukipitia tu kwenye channel yetu, ukienda kwenye playlist utagusa kuna playlist ya kozi za chaki. Kwa utagusa pale utasoma kila kitu pale, utajifunza namna ambavyo biashara ya chaki inavyofanyika. Lakini pia ukihitaji vitabu tunayo. Vitabu vinapatikana soft copy na hard copy pia zinapatikana. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukihitaji na wewe njoo Tufanyie kazi. Okay, kama unavyoona ni kwamba asilimia kubwa ya boksi zote zinakujaga ziko hivi. Sawa, iwe boksi za sabuni, iwe boksi za chaki, asilimia kubwa zinakuja ziko hivi. Sasa hapa nataka nikuonyeshe namna ambavyo zikikufikia nini utakachokifanya. Mfano kama hizi hapa za chaki. Hizi za chaki zinakuwa zimefungwa kwa namna hivi, yaani zinakuwa zipo kwenye mlalo kama huu. Kwa utakachokifanya wewe ni kunyoosha tu hivi. Sawa, ukinyoosha hivi huku chini, ukinyoosha tu hivi huku chini inakuja inajiseti yenyewe. Sawa? Inajiseti yenyewe. Hapo unaweza ukaisogeza hivi, ukaipush, yani ukaipush hivi ili kwamba zipishane hapa, ziingiliane hivi. Sawa? Kwa hapo utaipush hivi, tayari imeshanyooka, imekuwa hivi. Kwa hiyo baadaye utakunja hivi, utakunja hivi, kisha unapushi hapa, alafu unakuja unashusha hivi. Sawa? Na hii ni tayari utakuwa tayari umeshapaki mzigo wako humu ndani. Sawa? Yes. Kwa hiyo itakuwa hivi. Kazi iko hivyo. Kwa hiyo unakuta boksi lilikuwa linakuja limelala hivi, lakini kazi yako ni ndogo tu. Ni kunyoosha hivi, unaipushi vizuri hapa, zinaingiliana, yani zipishane hapa. Zinapishana hapa. Okay, zinanyooka hivi. Unachukua chaki zako ambao huu ujazo uko hapa ni wa chaki 100, ujazo wa chaki 100. Kwa hiyo pisi 100. Unajaza pisi zako 100, unarekebisha vizuri hivi. Okay, unarekebisha vizuri na unatenga hivi. Kwa hiyo hadi hapo unakuwa tayari umesha jitengeneza box au umeshaweka box ili kwamba upaki. Baadaye sasa kuna kwamba lile box kubwa, sawa, lile katoni, yani lile katoni, kuna watu ambao wanatengeneza lile katoni linajaa hizi boxi 30, wengine wanaweka 10 15, wengine wanaweka 10 15. Kwa hiyo inategemea, lakini asilimia kubwa na ambayo inatambulika ni boxi 30. Kwa hiyo hizi hapa zinakaa pisi 30. Kwa hiyo humu kunaenda 100, humu kunaenda 100, alafu zinakuja hizi zinakaa 30 kwenye katoni moja, au unaweza ukaamua ukaweka pisi labda 15 kwa boksi moja. Hiyo ni namna ambavyo wewe mwenyewe unaweza ukataka kufanya 30 au uweke boksi 15. Okay, hivyo ndivyo jinsi inavyofanyika. Na boksi zenyewe hizi zinachohitaji ni kwamba matunzo tu, kwamba uziweke sehemu ambayo haziwezi kuroana au haziwezi kujikunja kwa urahisi. Hicho ndio kinachohitajika kwenye boksi tu, matunzo. Uzuri wa chaki ni kwamba hazina expire date. Chaki haina expire date, haina expire date. So mimi nimalizie hapo, nikukaribishe sana, na huduma zote hizi za boksi zinapatikana, huduma za kufanyiwa kuwekewa oda kupata mashine, na sio mashine ya chaki tu, mashine za aina tofauti tofauti. Ukihitaji huduma hiyo utaipata. So mafunzo pia yanapatikana online, yanapatikana kwa kitabu soft copy na hard copy, na pia tuna mafunzo ya ana kwa ana. Karibu sana.